Mambo ambayo tumeelekeza kwako tunahitaji majawabu yake kama jinsi ambavyo tumeelekeza. Lakini pia tumefurahishwa na jambo moja, wenzetu hawa wameendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ya kutangaza miradi yote na zabuni kwenye mfumo wa kidigitali wa zabuni kwa maana ya NeST. Tunaendelea kuelekeza na kusisitiza, na ndiyo maelekezo ya serikali kwamba miradi yote ya maendeleo, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu, fedha za wahisani, fedha za wadau ya maendeleo, michango ya wananchi, hata kama ikiwa ni mapato ya ndani ya taasisi husika, kama ni halmashauri au agencies zote za serikali, maelekezo kupitia sheria ya kudhibiti matumizi ya fedha kwenye ununuzi wa umma inatuelekeza zabuni zote zifanyike kupitia mfumo. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tupo kwenye NeST. Lengo ni katika kudhibiti namna ya utoaji wa tenda. Mfumo ule umetengenezwa vizuri kabisa. Jinsi utakavyokuwa unaingia, mfumo wenyewe ndio utakuchagua. Aidha unakizi vigezo upewe zabuni, au haukizi vigezo hautapata zabuni. Unaondoa malalamiko, lakini pia unaondoa manunguniko, lakini pia hakuna upendeleo kwa sababu ni mfumo wenyewe wa kidigitali ambao unakwenda kuchagua. Kwa hiyo hapa wamefanya hivyo, lakini tunaendelea kusisitiza na message ifike kote nchini kwamba lazima twende kwenye NeST kwa sababu ndiyo mfumo ambao tumepewa kwa ajili ya manunuzi ya umma.
Huu wa kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kata ya Mzizima, Mabokweni na Chongoleani umefadhiliwa na taasisi inayohusika na ulazaji wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanzania, ambapo usanifu wake umekadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2,352,201,500. Hadi sasa mkandarasi ameshalipwa bilioni 1,823,766,540 sawa na asilimia 76.
Tulikuwa tunapata shida ya maji sana. Tunatoka bondeni, kuna mlima mkali. Huo mlima ukipanda hadi unaniupumzika kwanza kupata maji hadi nyumbani kwetu. Tunamshukuruni sana kwa sababu ya huduma ya maji.
Hivi sasa hivi tunapata maji kwa vizuri na kutumia kwa vizuri. Sasa hivi tutakuwa na mwelekeo mzuri wa maji, wa kupata maji vizuri.
Wakati mwingine unashindwa hata kumwandaa mtoto aende shule. Umeona? Vitu kama hivyo. Wakati mwingine unakuta kule ni foleni, yani foleni unakuta mpaka ni watu wengine wanapigana kwa ajili ya foleni. Lakini tunashukuru Mungu kwa hili zoezi la huu mradi wa maji. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia.